Ni saa ya uamsho.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Na heri ya mwaka mpya. Ninaamini unaendelea vizuri popote pale ulipo. Nitumie nafasi hii kukukaribisha katika kipindi kizuri cha Saa ya Uamsho kinacholetwa kwako na NYTV. Mimi ninaitwa Haning'tone Kabuta, mke wangu anaitwa Loveness Kabuta. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, usharika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly, hapa Goba Tegeta A, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Nikukaribisha tena katika kipindi cha Saa ya Uamsho, na natoa shukrani zangu kwa NYTV chini ya mkurugenzi wake mzuri ndugu yetu Pasco pamoja na timu yake kwa ujumla. Na wewe unayetutazama kupitia NYTV, naomba usisahau kusubscribe, lakini kushare video mbalimbali na clips mbalimbali ambazo zinakufikia kwako. Hii ni television nzuri ambayo inachangia kuiweka jamii yetu vizuri katika maeneo mbalimbali. Na Bwana akubariki sana kwa kufanya hivyo. Mwaka jana wa 2023 nilikuja kwako nikaleta shuhuda zangu za utumishi, naamini zilikujenga. Zaidi ya yote pia nilifundisha matokeo ya uamsho. Leo mwezi wa pili katika mwaka 2024 naomba nizungumze juu ya ajenda kubwa ya uamsho, lakini mada ndogo nitakayozungumza, mazingira ya kutumiwa na Mungu. Naomba sasa niombe kwa ajili ya kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, unayeita watu, unayewatengeneza, unayewatuma, unayewawezesha na unayewatumia watoto wako katika kazi yako njema ya Injili. Katika kipindi hiki cha uamsho siku ya leo, umenipa neema kuhubiri neno lako. Baba, nisaidie pamoja na watoto wako leo wakusudia, ili tukakuelewe na lile kusudi lako likatimie, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Kipindi mbele yako, Saa ya Uamsho. Ujumbe wangu siku ya leo, mazingira ya kutumiwa na Mungu. Mazingira ya kutumiwa na Mungu. Lengo la ujumbe huu ni kukuandaa wewe ukae mkao ambao Mungu anaweza kukutumia kuleta uamsho kwenye jamii yako, jamii ya Tanzania, Afrika yote na hata ulimwengu kwa ujumla. Lengo la ujumbe huu, mwisho wa ujumbe huu, natamani uelewe mazingira bora ambayo ukijiweka ukaamua kuishi hayo maisha, Mungu atakutumia katika kufikisha uamsho kwenye jamii ambayo Mungu ameikusudia. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 23 ndio andiko letu. Samueli wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 23 ndio andiko ambalo nitaenda kulisoma katika kipindi hiki. Yawezekana nisisome maandiko yote au mistari yote, lakini naomba wewe mwenyewe kwa muda wako na utulivu wako ulio nao, nenda tafadhali kasome maandiko hayo. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 23. Biblia inasema mpaka wa 21, naomba niishie ule mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka 21. Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele za Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado. Na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samueli, naye akasema, mimi hapa. Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Mstari wa 7, basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samueli, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake. Bwana akaja akasimama akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli. Ndipo Samueli akasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake atamwasha. Siku hiyo nitatimiza maneno yale yote niliyosema juu ya Eli katika habari ya nyumba yake, tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Naye Samueli akalala hata asubuhi, akaifungua milango ya nyumba ya Bwana. Samueli akaogopa kumjulisha Eli maono hayo. Basi Eli akamwita Samueli akasema, Samueli mwanangu. Naye akajibu, mimi hapa. Mstari wa 17, akamuuliza, ni neno gani alilosema nawe? Na kusihi usinifiche. Mungu akufanyie vivyo hivyo na kuzidi, ukinificha lolote katika hayo yote Bwana aliyosema nawe. Basi Samueli akamwambia kila neno, asimfiche lolote. Naye akasema, ndiwe Bwana, na afanye alionalo kuwa ni jema. Samueli akakua, naye Bwana alikuwa pamoja naye, wala hakuliacha neno lake lolote lianguke chini. Na Waisraeli wote toka Dani mpaka Beersheba walitambua ya kwamba huyo Samueli amewekwa kuwa nabii wa Bwana. Naye Bwana akaonekana tena huko Shilo, kwa kuwa Bwana akajifunua kwa Samueli huko Shilo kwa neno la Bwana. Nalo neno la Samueli likawajia Israeli wote. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 21. Ujumbe wangu natoka hapo ni ujumbe wa kifungu cha maandiko. Nitazungumza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na mazingira ya kutumiwa na Mungu. Rafiki unayenisikiliza popote pale ulipo, Mungu anaweza kukutumia. Mungu anaweza kunitumia kutimiza jukumu lolote ambalo au kusudi lolote ambalo amelikusudia kwenye maisha yetu. Mungu ni Mungu ambaye anafanya kazi na watu. Jambo lolote ambalo Mungu anataka kulifanikisha mahali, huwa anatumia watu. Akiwa anataka kwenda kufanya jambo Afrika, lazima kuwa kuna mtu akumtumia. Akiwa na jambo anataka kwenda kufanya Amerika au Asia au sehemu yoyote ile ya dunia, lazima kuwa kuna mtu ambaye yupo tayari kama chombo ambaye atalibeba lile kusudi la Bwana na kulifanikisha. Ninaamini ya kwamba Mungu anaweza akakutumia wewe, Mungu anaweza akakutumia wewe, Mungu anaweza akakutumia wewe. Na kama unaamini pamoja na mimi popote ulipo, hebu sema amina tena nikusikie. Sema tena amina. Sasa basi, kitabu cha Samuel ambacho nimekisoma katika kipindi hiki ni kitabu ambacho cha aina yake. Kitabu hiki kina ajenda nyingi ndani yake, lakini moja ya jambo kubwa ambalo ni mada kuu ni ufalme wa kimungu. Ndio kitu ambacho ni somo mama katika kitabu hiki. Kitabu hiki kiliandikwa mwishoni mwa karne ya 10 kabla ya Kristo, kikieleza mambo mbalimbali yaliyojiri kwenye taifa la Israeli. Lakini mimi siku ya leo nimekuletea habari kutoka katika sura ya 3, habari inayohusu kijana mmoja aliyeitwa Samueli. Na jina Samueli manake nimepewa na Bwana. Wengi tunafahamu kulikuwa kuna mzee mmoja katika nyakati zile ambaye mtu huyo alikuwa na wake wawili, na huyu mtu alikuwa ana wake ambao mmoja alikuwa ana mke ana watoto na mwingine hana watoto, Penina pamoja na Hana. Na yule ambaye alikuwa hana watoto akaenda mbele za Bwana akalia na kuomba Mungu ampe mtoto. Bwana akamjalia mtoto, lakini mama yule aliweka nadhiri, aliweka ahadi katikati ya maombi ya kwamba laiti Bwana ukilitazama teso langu na manyanyaso nilionayo kwa huyu mke mwenza, ukanijalia mtoto wa kiume, Bwana nitamtunza mpaka atakapojimudu, kisha nitakutolea wewe akakutumikie wewe siku zote za maisha yake. Maandiko yanatuambia Mungu ni mwaminifu katikati ya maombi, akajibu maombi ya yule mwanamke. Yule mwanamke akapata mimba, akazaa mtoto wa kiume, akamwita jina lake Samueli, maana yake nimepewa na Bwana. Alipomnyonyesha na alipoona sasa anaweza kujitegemea, akamchukua yule mtoto akampeleka hekaluni, mahali ambapo kulikuwa kuna kuhani mmoja, kuhani mkuu aliyeitwa Eli. Eli alikuwa ni kuhani mkuu wa wakati ule, na alikuwa na umri umeenda kidogo. Alikuwa ni mzee mwenye utulivu, alikuwa ni mzee mwenye uzoefu katika utumishi, na alitembea na Mungu kwa majira ya kutosha. Maandiko yanatuambia Hana akaenda mbele za Bwana, na alipoenda na mtoto Samueli, kwanza akaitoa nadhiri kwa maana ya kumkabidhi mtoto, lakini jambo la pili akaenda na shukrani mbele za Bwana. Alienda na shukrani kwa aina tatu. Jambo la kwanza, alionyesha shukrani kwa kutoa ushuhuda kwa maneno, akaeleza historia yake jinsi Mungu alivyomtendea, lakini haikutosha, akaimba na wimbo mzuri ulioeleza shukrani yake. Lakini na namna ya tatu akatoa na sadaka ya shukrani. Kwa hiyo alipeleka nadhiri ya mtoto mbele za Bwana, lakini akaambatanisha nadhiri yake na shukrani. Kwanza kwa shuhuda, pili kwa nyimbo, tatu kwa sadaka na kutia moyo. Jambo lolote ulilonalo ambalo ni hitaji, liwe la mtoto, liwe la kazi, liwe la kitaaluma, liwe la familia, liwe la makazi, liwe la ujenzi wa nyumba au tatizo la kiuchumi, unamwomba Bwana aingilie kati. Mungu aliyempa yule mwanamke mtoto Samueli akakujibu na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema tena amen. Nataka nikwambie wakati huu, popote pale unaponisikiliza katika kipindi cha saa ya uamsho, watu wanapokea majibu yao, watu wanapokea mahitaji yao. Wewe ambaye ni mgonjwa utapata uzima. Wewe ambaye ni tasa utapata watoto. Wewe ambaye ni mgumba, Bwana atakukumbuka. Wewe ambaye umefukuzwa kazi, hauna kazi, hauna ajira, hauna biashara, unataka Bwana akutokee. Wapendwa, hatufanyi kazi ya bure katikati ya kipindi cha saa ya uamsho. Bwana akakutane na hitaji lako katika jina la Yesu. Haleluya. Huyu mwanamke akapata mtoto, akamwita jina lake Samueli, maana yake nimepewa na Bwana. Akampeleka yule mtoto hekaluni, Akaanza kuishi pale na kuhani wa Bwana Eli, kuhani mkuu wa nyakati zile, kipindi cha waamuzi, kipindi ambacho lile taifa lilikuwa linamwacha Mungu, lina kiroho cha kupanda na kushuka. Leo wako juu, kesho wako chini. Leo wako vizuri na Bwana, kesho wameanguka. Ni majira ambayo Israeli ilikuwa imeporomoka kiroho. Mbaya zaidi, anguko lilianzia kwenye nyumba ya Bwana. Maandiko yanatuambia habari ya kuhani mkuu Eli kwa wakati ule. Maandiko yanasema vizuri katika sura ya 3, Biblia inasema hapakuwa na mafunuo dhahiri, hapakuwa na mafunuo dhahiri, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Manake utendaji kazi wa Mungu kwa nyakati zile uliporomoka. Uwepo wa Bwana katikati ya taifa ukapungua, watu wakaiacha njia ya Bwana, wakaanza kutenda yaliyo mema machoni pao. Nyakati ambapo kitabu cha Samuel kiliandikwa ni kipindi ambacho wana wa Israeli walimwacha Bwana, wakayatenda maovu mbele za Bwana, wakafuata njia zao ovu mbele za Bwana, wakaliacha neno na sheria ya Bwana. Kipindi kibaya ambacho ni kama tunachoishi leo, ambapo watu wanafanya wanayoyataka. Nataka tunapozungumzia ujumbe huu, mazingira ya kutumiwa na Bwana katika kuleta uamsho, lazima tuangalie tatizo kwanza. Jamii ya kuletea uamsho sio jamii iliyo vizuri. Uamsho ni kurejewa na Bwana, uamsho ni kujiliwa na Bwana, uamsho ni Mungu kushuka kwa watu wake na kutenda kazi kwa upya pamoja nao kwenye maisha yao. Uamsho ni Mungu kutembea kwa upya na kufufua kazi zake katikati ya watu wake. Na jamii yoyote inayohitaji uamsho lazima iwe ni jamii ambayo imemwacha Mungu. Kipindi hewani, saa ya uamsho, mazingira kutumiwa na Bwana kwenye kuleta uamsho. Namuomba Bwana katika jina la Yesu, wewe ukawe chombo cha kutumiwa na Bwana kuleta uamsho kwenye jamii yako katika jina la Yesu. Jamii ya wana wa Israeli haikuwa vizuri. Mungu akawa anahitaji mtu. Taifa limerudi nyuma, watu wameliacha neno la Bwana. Zaidi ya yote mazingira yameharibika, na mbaya zaidi paka kwenye nyumba ya Mungu. Maandiko yanatuambia kuhani Eli akaachwa na Bwana, watoto wake wakaanza kufanya vibaya. Mungu akaghadhibika, akachukizwa, akaona anahitaji kufanya jambo kwenye hiki kizazi. Lakini Mungu ni Mungu anayefanya kazi na watu. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9, Paulo anasema jambo moja wakati anarekebisha tatizo la migogoro na makundi na matengano kwenye kanisa. Wale watu wa Paulo walihubiriwa na Paulo. Alipoondoka yeye, akaja Apolo akawahubiria Apolo. Alipoondoka Apolo, akaja mtume Petro akawahubiria na wao. Kwa hiyo wakagawanyika, wengine wakasema sisi ni wa Paulo, wengine wakasema sisi ni wa Apolo, wengine wakasema sisi ni wa Petro. Sasa Paulo anaandika waraka kwao kuwarejesha tena kwenye mstari. Anawaambia, jamani, mimi nilipanda mbegu ya neno kwenu, Apolo akaja akamwagilia. Anasema lakini akuzae ni Mungu. Anaweka vizuri, anasema alichokifanya Apolo na mimi ni kazi moja ya kujenga kwenye nyumba moja. Anasema sisi sio kitu, bali Mungu akuzae ndiyo kitu. Anawaeleza, anawaambia sisi ni watumishi tu. Napenda mstari wa 9 anasema sisi tu watenda kazi pamoja na Bwana. Kwa lugha nyingine, sisi tunatenda kazi na Mungu. Mungu anapokuwa na jambo anataka kulifanya mahali, anatafuta mtu wa kumtumia, anaita mtu, anamwezesha, anamtengeneza, Anampa ujumbe, anaenda naye, anafanya naye. Na mimi nakwambia kwamba wewe unanisikiliza popote ulipo, Bwana anaweza akakutumia kuhubiri Injili, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kutia moyo waliokata tamaa. Haleluya! Amini pamoja na mimi popote ulipo. Mungu anatafuta mtu nyakati hizi za uamsho. Kijana unanisikiliza, usikate tamaa. Bwana anaweza akakutumia. Mama unanisikiliza, usikate tamaa. Bwana anaweza akakutumia. Wewe baba unanisikiliza, wewe mtoto unanisikiliza, usikate tamaa. Bwana aliyemtafuta Yusufu, Bwana aliyemtafuta Musa, Bwana aliyemtafuta Paulo, Bwana aliyemtafuta Samueli, Bwana aliyeita mitume, mpaka na leo bado anaita, bado anaagiza, bado anatumia watu. Namwomba Bwana katika jina la Yesu, macho ya moyo wako yakatiwe nuru, masikio yako yakafunguliwe, ukausikie wito wa Mungu katika eneo ambalo amekutuma katika jina la Yesu. Popote ulipo katika kipindi cha uamsho, sema tena amen. Haleluya. Mazingira ya kutumiwa na Mungu. Jamii ya wana wa Israeli imerudi nyuma. Kuhani ameacha njia, watoto wake wamenajisi madhabahu. Bwana amechukizwa huko juu, anatafuta mtu wa kumtumia. Anashuka, anaangalia ni nani ambaye nitamtumia. Maandiko anatuambia anaposhuka chini anatafuta mtu, akamwona kijana mmoja anaitwa Samueli. Na nimekueleza Samueli ni mtoto wa ahadi, ni mtoto wa nadhiri. Mungu alimpa mama yake Samueli yule mtoto, naye akamchukua yule mtoto kutimiza nadhiri, akampeleka madhabahuni, akamkabidhi kwa kuhani Eli ili amtumikie Bwana chini yake. Kwa hiyo alikuwa anaishi nyumbani mwa Bwana, alikuwa anaishi hekaluni. Na wakati wanaitwa, yawezekana alikuwa ni kijana mdogo wa miaka 14, 15, 16, hata miaka 20 ana. Na baba yake wa kiroho Mzee Eli alikuwa na miaka kati ya 90 mpaka 99 au 100, huenda 98, huenda 99. Alikuwa ni mzee aliyekula chumvi nyingi, ametembea na Bwana vya kutosha, amefika mahali amejisahau. Bwana anahitaji mtu. Akamwona kijana mdogo anaitwa Samueli. Maandiko ananiambia Mungu akashuka akaanza kuita Samueli, Samueli. Maandiko ananiambia Samueli akanyanyuka mara ya kwanza, akaenda kwa baba yake Eli. Baba, umeniita? Eli akamwambia sijakuita, kalala. Maandiko anasema mtoto Samueli akaondoka akaenda kulala. Alipolala mara ya pili, sauti ikaja tena kutoka juu, Samueli, Samueli. Akanyanyuka tena akaenda kwa baba yake. Kumbuka wako ndani ya hekalu. Samueli amelala kona hii, Eli amelala kona ile. Samueli amelala jirani na sanduku la Bwana linalowakilisha uwepo wa Mungu, lakini Eli amelala upande wa pili. Mara ya pili Mungu amemwita. Huyu ni mtoto mdogo. Mstari wa kwanza unasema basi mtoto Samueli ni kijana mdogo, anaitwa na Bwana. Mungu anataka kumtumia. Nisikilize popote ulipo, Bwana anapotaka kukutumia katika majira ya uamsho, haijalishi umri wako, haijalishi kabila lako, haijalishi jinsia yako, haijalishi elimu yako, Bwana anaweza akakutumia katika jina la Yesu. Kinachohitajika kumwamini Bwana. Kinachohitajika, acha udhuru. Maandiko yanatukumbusha habari ya Musa, anaitwa na Bwana, anasema unajua mimi kwanza siwezi kuongea, mara nina kigugumizi. Na kuambia siku ya leo, acha hiyo upinzani, acha hivyo vizuizi. Maandiko yanatuambia habari ya Yeremia, Anapoitwa na Bwana anasema mimi ni mtoto, na mimi nakwambia Bwana anaweza akakutumia. Hebu sema tena haleluya, amen. Maandiko yanatuambia mtoto Samueli akaitwa mara ya pili, akaenda kwa Eli. Eli akamrudisha, akaenda mara ya tatu, Eli akamrudisha, lakini akamwambia, mwanangu, kuna uwezekano anakuita ni Mungu. Utakaposikia unaitwa tena, sema maneno haya ya kwamba Mungu, niko mahali hapa, sema na mimi. Wakati huu ninapobakiza dakika chache za kwenda kumalizia, ninalo jambo la kukwambia, siri zilizomfanya Samueli akachaguliwa na Bwana. Mambo machache sana, nitataja tu kwa haraka kama matano. Jambo la kwanza, unapotaka kutumiwa na Mungu ili Mungu akafanye kitu kwako, jambo la kwanza, ili Mungu akuchague, akutumie kupeleka uamsho, kufanya mambo mazito, la kwanza, patikana na utumike. Patikana na utumike. Be available. Maandiko yanatuambia katika mstari wa kwanza, katika makala niliyoisoma, Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 21, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele za Eli. Jambo la kwanza tunaloliona, Samueli alipatikana. He was available. Alipatikana, alipatikana, alipatikana mbele za Bwana. Alikuwa ni mtu ambaye anapatikana. Hilo ndiyo jambo la kwanza, ili na wewe Mungu akutumie. La kwanza, patikana. Kumbuka aliyekuwa kuhani ni Eli, sio Samueli. Samueli alikuwa ni mtoto wa nadhiri, katolewa tu pale, kazi yake kuiangalia nyumba ya Bwana. Ataenda atafanya kwenye mapazia, ataenda ataangalia hiki, ataenda atafutafuta vumbi. Kwa hiyo siku zote alikuwa anapatikana, lakini mwanzoni mwenye wito ni Eli. Yeye alikuwa pale tu kama kijana wa kanisani. Nataka nikwambie, Mungu anapotaka kufanya jambo huwa anaangalia nani anapatikana. Anaangalia upatikanaji wako kuliko uwezo wako. La kwanza, patikana mbele za Bwana. Patikana kwa ajili ya kumtumikia Mungu, patikana kwa ajili ya kuwatumikia watu, patikana mbele za Bwana. Jambo la kwanza, patikana. Jambo la kwanza, patikana. Maandiko anasema Samueli akamtumikia Bwana mbele za Eli. Manake aliyeitwa, aliyekuwa kiongozi, aliyetambulika alikuwa ni Eli. Ka Samueli kalikuwa kanasaidia. Anza kutumika, fanya kazi kabla ya kutumiwa na Mungu. Kibali huja kwa kutumika kwanza. Acha udhuru mwingi pamoja na ubize ulionao, tenga muda kwa ajili ya Bwana. Hilo ni jambo la kwanza. Those who are available are going to be used by God. Wapatikanao ndio ambao wanaweza kutumiwa na Bwana. Samueli alipatikana hekaluni. Mungu alipokuwa na uhitaji wa kuinua nabii, wa kuinua mwamuzi, wa kuinua kuhani mpya, damu changa atakayetembea na Bwana na kuleta uamsho kwenye jamii yake. Alipoangalia alimkuta kijana anaitwa Samueli amelala pale madhabahuni, yuko nyumbani. Naomba na wewe patikana mbele za Bwana, Mungu akakutumie. Jambo la pili katika mazingira kutumiwa na Bwana litakalo kusaidia ili Mungu akutumie. Jambo la pili ambalo ni la muhimu, ni la muhimu, ni la muhimu. Dumu, dumu au kaa katika uwepo wa Bwana. Dumu au kaa katika uwepo wa Bwana. Ule mstari wa 3 naupenda, unasema na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Ndugu zangu mnaonisikiliza na kunitazama kwa NYTV katika kipindi kizuri cha Saa ya Uamsho, sanduku la Bwana lilikuwa linawakilisha uwepo wa Mungu. Sina muda wa kutosha wa kueleza historia ya lile sanduku, lakini kilikuwa ni kifaa ambacho walitembea nacho popote kilipokuwepo. Kile kifaa kilikuwa kinamaanisha uwepo wa Bwana katikati ya wale watu. Hata walipoenda nalo vitani lile sanduku, waliamini Bwana ameenda nao. Hata walipokuwa wanaliweka mahali, Walienda kuuliza majibu kwa Bwana kupitia sanduku hilo. Sanduku la agano, sanduku la Bwana, sanduku la ahadi. Lilikuwa ni sanduku jema kwao, lililomaanisha Mungu katikati ya watu wake. Sasa mstari wa 3 unasema Samueli akalala hekaluni jirani palipo na sanduku la Bwana. Jambo la pili tunalojifunza, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Vuta uwepo wa Bwana, tunza uwepo wa Bwana, tembea na uwepo wa Bwana. Mungu anapenda watu ambao wanatambua uwepo wake, wanavuta uwepo wake, wanakaa kwenye uwepo wake, wanaambukiza uwepo wake. Ni kwenye uwepo wa Bwana Mungu atasema na wewe. Ni kwenye uwepo wa Bwana tunapata nguvu zetu. Ni kwenye uwepo wa Bwana tunapata mahitaji yetu. Ni kwenye uwepo wa Bwana tunasikia sauti ya Bwana na kupata maelekezo. Oh, haleluya. Haleluya. Akakaa kwenye uwepo wa Bwana. Ndugu zangu, kama kuna watu adimu siku za leo, ni watu wanaotembea na nguvu za Mungu na uwepo wa Mungu. Maandiko yanatuambia habari za kina Enoko. Naomba wewe ukawe zaidi ya Enoko katika siku za leo. Maandiko yanatuambia habari za kina Elia. Naomba wewe ukawe zaidi ya kina Elia katika siku za leo. Maandiko yanatuambia habari ya kina Samueli waliotaka uwepo wa Mungu. Vuta uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi. Vuta uwepo wa Mungu kwa njia ya ibada. Vuta uwepo wa Mungu kwa maisha matakatifu. Vuta uwepo wa Mungu kwa maisha ya amani na watu wote. Jifunze kusoma neno na kukaa kwenye neno. Tembea na Bwana siku zote za maisha yako. Uwepo wa Mungu si katika kwako, Mungu atakutumia. Jambo la tatu ambalo lilikuwa ni siri ya Samueli mpaka akatumiwa na Mungu. Nazungumza mambo matano ambayo ukiyazingatia kwa siku ya leo Mungu anaweza akakutumia. Jambo la tatu, uwe na mlezi mzuri au mshauri wa kiroho au baba wa kiroho. Uwe na mlezi au mshauri au baba wa kiroho. Role model, kielelezo. Kila wito una kielelezo cha watumishi ambao ni watangulizi katika huduma na wanaweza kuwa darasa la kujifunza kwao juu ya mahali ambapo Mungu anakupeleka. Hata Mithali 24:6 inasema, maana kwa mashauri ya akili utafanya vita, na kwa wingi wa washauri huja wokovu. Unaposikia wito, Mungu amekuandalia watu ambao wameshapita katika hatua unazoziendea. Watumie hao watu kufanyika msaada. Samueli alinyanyuliwa na Eli, alisikia mara ya kwanza akashindwa kung'amua, akasikia sauti mara ya pili akashindwa kuelewa, akasikia mara ya tatu akashindwa pia kutambua, lakini kwa msaada wa kuhani Eli aliweza kuelewa. Nataka nikwambie wewe mwimbaji unanisikiliza, wewe mchungaji unanisikiliza, wewe mwalimu unanisikiliza, wewe nabii unanisikiliza, wewe mtume au misionari unanisikiliza, huduma yoyote ulionayo wakati huu unahitaji kuwa na baba wa kiroho, unahitaji kuwa na mlezi wa kiroho, unahitaji kuwa na mshauri wa kiroho, unahitaji kuwa na kielelezo wako ambaye atakukemea, ambaye atakuelekeza, ambaye atakuonya, ambaye atakufundisha namna ambavyo utaenenda katika wito na utumishi ulionao. Popote pale unaponisikiliza, Mungu ana mpango na wewe. Bwana anataka kutumie. Mungu anapotaka kufanya jambo, anaita watu, anatumia watu. Lakini kuna mkao lazima ukae, kuna mazingira lazima utengeneze, kuna hali lazima uwe nayo ili Mungu akakutumie kwa uzuri. Na jambo la kwanza nimesema, patikana, tumika. Jambo la pili nimesema la muhimu na la msingi, kaa kwenye uwepo wa Bwana. Jambo la tatu nayoendelea nalo, uwe na mlezi au kielelezo au baba wa kiroho. Haleluya. Kaa hapo, uwe na baba, uwe na baba. Kumbuka wewe sio wa kwanza kusikia huo wito. Kwa hiyo kuna waliokutangulia. Usipotaka kujifunza kwa waliokutangulia utapotea. Popote ambapo kuna mtu mkuu ameinuliwa, nataka nikwambie kuna watu ambao waliwalea. Unapozungumza habari ya Nabii Elisha, Aliyefanya mambo makubwa. Lazima uzungumze habari ya Elia aliyemlea. Unapozungumza habari ya Joshua aliyefanya mambo mazito, aliyotikisa, lazima uelewe kuna Musa aliyemlea. Unapozungumza habari ya Paulo aliyeandika nyaraka za kutosha, lazima uelewe kuna Barnaba aliyehusika na Paulo. Unapozungumza habari ya Tito, Timoteo, Epafrodito na wote, ujue Paulo alihusika. Hata Yesu mwenyewe alikuwa role model kwa kina Petro na mitume 12 wa Yesu. Na Yesu mwenyewe alihitaji mtu aliyemtangulia kwenye huduma, akambatiza, akamtambulisha, akamtangaza Yohana Mbatizaji. Popote ulipo, naomba kumbuka ya kwamba unahitaji baba wa kiroho, unahitaji mlezi mzuri, unahitaji mtu ambaye atakusaidia. Watu hawa pia ni watu wa muhimu. Kwa hiari yako, kumbuka, kubali kukaa chini yao ili wakuelekeze. Tunaishi kwenye kizazi ambacho watumishi wengi hawataki kukaa chini ya mamlaka. Mwingine yupo hana hata baba wa kiroho, anafanya kwake, anakosea, anafanya mambo mengi, na sio kwamba hawana wito. Mimi naamini wewe una wito mzuri na kuna kitu Mungu anataka kutumia. Tatizo tu, safari yako inaweza isiwe ndefu na isiwe nzuri. Hutadumu kwenye hiyo nafasi na huo utumishi kama utakubali kukaa chini ya malezi. Tafuta mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yako ili akakulee. Wewe una kitu chema ndani yako, tulia mahali, lelewa pamoja na huduma njema ulionayo. Na unaweza kuwa na baba wa kiroho au mlezi wa kiroho ambaye pia umemzidi hata kwenye vitu vingine. Yawezekana elimu yako ni kubwa, unayo PhD, lakini yeye ana diploma au ana degree, lakini experience yake ya kutembea na Mungu itakusaidia. Sema amina tena kama tuko pamoja ninapomalizia. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Sema amina tena mara ya mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza mazingira ya kutumiwa na Bwana. Katika dakika mbili ninazomalizia, nimezungumza mambo makubwa matatu ili Mungu akutumie kama Samueli. Jambo la kwanza, patikana, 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 utumike. Jambo la pili, kaa uweponi mwa Bwana. Jambo la tatu, uwe na mlezi mzuri au baba wa kiroho. Unamhitaji Eli wako, unamhitaji Musa wako, unamhitaji Elia wako, unamhitaji Barnaba wako, unamhitaji Yohana Mbatizaji ambaye atakubatiza na kukutambulisha na kukupeleka kwa jamii ikakukubali. Unahitaji mtu ambaye atakukemea, atakuelekeza, atakurejeza kwa upendo kwenye mstari. Jambo la nne na la tano, unapomtumikia Bwana ili Mungu akakutumie, uwe mtu wa neno. Mstari wa 19 anasema, na Samueli hakuliacha neno lolote la Bwana lianguke chini. Maana yake alikuwa ni mtu wa neno, alilishika neno, akaliishi neno, akalitendea kazi. Lakini jambo la tano na la mwisho, kwa muktadha wa maandiko yetu, uwe na nia njema katika kumtumikia Bwana. Uwe na nia njema. Ninapokuaga wakati huu na kuletea neno la Bwana kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God, usharika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly hapa Goba. Mimi naitwa Kabuta. Nimekuletea ujumbe unasema mazingira kutumiwa na Bwana. Ukae mkao gani? Ujiwekaje ili Mungu akutumie? Ukiyafanya hayo rafiki, Mungu atakushangaza. Utafanya mambo makubwa ambayo watu hawataamini. Tunazo historia za watu wakubwa ambao Mungu amewatumia, lakini muda wangu hautoshi kukueleza haya yote. Mimi ni shahidi wa jinsi ambavyo Mungu anaweza kutumia vijana, anaweza kutumia wamama, anaweza kutumia wababa. Wewe unaweza kutumiwa na Mungu. Mungu yuko tayari kukutumia. Mahali popote ulipo, kama hujaokoka, patana na Mungu leo. Mungu ana mpango wa kukutumia. Tubu dhambi zako, patana na Kristo Yesu, shikamana na yeye, ishi maisha ya neno, zingatia haya niliyosema, ukawe mtu wa imani, Mungu atakutumia. Kama umeshaokoka tayari, kaa kwenye imani vizuri, zingatia yote ambayo nimeyasema. Popote ulipo, umeitwa na Bwana kwenye jambo fulani, uelewi namna ya kwenda, utafanyaje? Kuna namba itakuwa inapita hapo kwenye screen. Ndugu yangu Pasco wa NYTV, kuna namba ameiweka hapo, naomba fuatilia hiyo namba.
Pitia hiyo namba, nipigie, nitakuelekeza juu ya wito wako na namna utakavyoenenda. Bwana ana mpango na wewe. Naomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu anayenitazama kupitia NYTV katika kipindi cha Saa ya Uamsho, najua una mpango naye. Wakati huu ninapoomba, we Mungu sina umbali, fanya jambo kwake katika jina la Yesu Kristo. Ingilia kati, tenda jambo, samehe uovu wake, tengeneza moyo wake, pokee kwa upya maisha yake ya utumishi yakawe na maana mbele zako Bwana. Katika kipindi hiki unachotafuta watu wa kuwatumia, wanawake kwa wanaume, watu wa kaliba mbalimbali, huyu anayenitazama akawe mmoja wao katika jina la Yesu Kristo. Na kama unahitaji lolote, Bwana akakupe. Pokea uzima, ugonjwa wako ukakuachilie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwaka huu wa 2024 ukawe wa baraka, ukawe wa heri na mambo makubwa kwako, kwa kadri unavyoendelea kumtumikia Bwana na kufuatilia vipindi vyetu vya Saa ya Uamsho. Neema ya Mungu ikakushangaze katika jina la Yesu Kristo. Pokea ulinzi wa Bwana, pokea neema ya Bwana katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Kipindi hewani NYTV ni Saa ya Uamsho. Endelea kutufuatilia tutakapoendelea kuja kwako tena na tena kwa Saa ya Uamsho. Subscribe vipindi hivi, nenda na channel yetu, share na wengine. Bwana akubariki. Karibu kanisa la Tanzania Assemblies of God, usharika wa Dar es Salaam Pentecostal Assembly hapa Goba, chini ya mimi mchungaji wako mzuri Haning'tone Kabuta. Bye bye na Mungu akubariki. Amen.
Ametutendea mema. Huyu Yesu ametutendea mema, mema sana. Wa TAG tuimbe.
Mkurugenzi mkuu wa idara ya maombi taifa, Mchungaji Crispin Madembwe, wanakukaribisha kwenye maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa la TAG yatakayofanyika jimbo la Njombe Kusini kuanzia tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi Machi mwaka 2024. Kongamano hilo litahudhuriwa na wageni mbalimbali wakiwemo maaskofu wa jimbo, waangalizi, wachungaji na wageni wa vyama na serikali. Wahusika wa kongamano hilo ni wakurugenzi wa idara ya maombi, majimbo, sehemu, kanisa la mahali pamoja, washirika na waombaji wote. Kwaya mbalimbali zitahudumu siku hiyo. Ada kwa siku zote tatu ni shilingi 50,000 tu za Kitanzania, na kwa mawasiliano piga simu namba 0754 80 00 08 na 0682 96 91 89. Watu wote mnakaribishwa.